Utakaa na mimi siku 3, nitanyonya muda wote mnaotaka.
Mhm.
Nikamwambia hebu kwanza nisikilize. Nikamwambia mimi, ikabidi nimwambie kwanza nisikilize.
Mm.
Yaani nimelala pale pale chini, hata nguvu ya kunyanyuka sina, hivyo wanavyokuambia.
Mm.
Nikamwambia kwanza nisikilize, yaani unanyonya maziwa, unanyonya damu, hebu ongea vizuri nikuelewe.
Mm.
Akaniambia, akaja sana mkono wake, afa anacheka cheka, anatabasamu tabasamu kama kaona samahani.
Mm. Mhm.
Ya anajichekesha chekesha, anajichekesha chekesha tu, yani anajifurahia furahia.
Wakati wewe unaumia.
Wakati mimi naumia, afu kuja sasa akanifuta pale na mkono kwenye zile chuchu ambazo damu inatoka, akanifuta, akaniambia umeona, hili ni jeraha, lakini sio kwamba nilikuwa nakunyonya damu.
Mm.
Afu anabinya maziwa sasa, anavoruka anafanyia maziwa mchezo, yani anabonyeza afu anavoruka anajitia mdomoni,
Mm. Mm.
yani anabinya afu sasa anatoka anaruka, kwa hiyo anakunywa kwa mbali yani.
Yaani anatoka kama kwenye bomba, kama pressure fulani.
Ehe, sia kwa sababu ya kula vizuri na nini.
Mm. Mm.
Basi alivyotoka pale akaniambia umeumia? Nikamwambia sijaumia. Akanichukua tena kwenye mdomo akaanza kuninyonya tena mate.
Mm.
Nikaona hapa nishafanywa mke, hapa mi nitalipa ngono mimi, nitasagalizishwa mimi, kila hali mbaya itanipata.
Mm. Mm. Mhm.
Shamfahamu eh?
Ndio.
Basi amemuita mtu kwa jina ambalo lile jina sikumbuki alimuita vipi.
Mm.
Alivyomuita yule akanikuta pale chini, akamwambia huyu msafishe.
Mm.
Yeye akaondoka zake. Yule mama alivyokuja akaninyanyua. Yaani tatizo sasa kilichonishangaza, si ni mama na mimi atakiwa ninyanyue kidogo atumie nguvu, lakini alininyanyua kama upepo.
Mm. Mm. Yaani kama kabeba mtoto.
Kama kabeba mtoto kanyanyua chika, nipeleka bafuni, kanitia kwenye jakuzi lile pale.
Mm.
Nimeweka jakuzi pale, nimeogeshwa ogeshwa, nimebadilishwa nguo, nimeletewa menyu ile, unaona kama ambavyo sasa hivi kipo kisinia.
Mm. Mm.
Sasa kimekuja cha vile chenye vitu vile vilaini laini, kuna chenye supu, chenye uji ule uji wa mtama, sijui uji wa nini wa kufanya maziwa yatoke, yaani vile vitu anavyopewa pewa mzazi vyote, alafu vya bongo.
Mm. Mhm.
Kimechafuka, unajua kimechafuka eh.
Mm. Vyakula vyote vizuri.
Vyakula na nilikuwepo na njaa, nimechoka, nguvu sina, nikajua hii sukari imeshuka.
Mhm.
Vijiko viko wapi? Nakwambia katafuta kijiko nikapakata kile kimeza, sijui ndo kisinia kile.
Mm.
Faka mia, mtoto wa kike, faka mia, faka mia. Ule uji niliposhika bakuli nimepiga kama shoti ya vodka.
Mm.
Nimeshusha chini, uji haupo. Misupu ile nakwambia nimetengenezwa misupu mingine, misupu ina vimbegu baba, mingine misupu ina nyama, nikajilia.
Mm. Mm.
Baada ya pale nikachoka zangu nikamejilaza.
Mhm.
Nimejilaza hapo kama saa 5 hivyo yaenda asubuhi.
Mhm.
Nasikia mtu ananiamsha kuja kuangalia Aziza. Aziza akaniambia shoga, pamekucha. Nikamwambia pamekuchaje? Akaniambia nimepigiwa. Sasa Aziza alikuwa anawasiliana na nani?
Mm.
Kumbuka yule bwana wake Aziza ndo dereva walomchukua yule bwana wake tulotoka naye Iringa.
Mm.
Ndo dereva walioenda naye.
Kwenye hiyo basi,
Na pia nani?
kwenye hiyo gari waloikodi.
Kwenye ile gari waloikodi tena dereva sio tunaye, kumbuka kwenye matatizo yetu ya siku zote.
Mm.
Kwa hiyo tena dereva kapatikana. Nakumbuka tulikuwa tunawasiliana na mdogo wangu Afadi, umeona?
Mhm. Mm. Mm.
Akawa amewatumia message. Kumbe mimi message zimetumwa lakini sijashika simu, ndo nilikuwa kwenye huo mzahama.
Mm.
Akaniambia bwana kichwa kimerudi.
Mhm.
Kichwa kimerudi na mbaya wao wamemjua. Mimi pale nikatahamaki, nikamwambia mbaya wao wamemjua, ehe nani? Akaniambia watakuja kutuelezea, lakini ndo safari inaanza, wanarudi nyumbani.
Ila maiti sasa hivi tayari ina kichwa.
Ehe, maiti ina kichwa na unaambiwa maiti kaongea, unaambiwa
Maiti kaongea.
maiti kaongea, ehe, maiti kaongea kule kwa mganga unaambiwa maiti kaongea. Sasa hao watu wanavyotugia sie taarifa wanaongea nusu nusu, kwamba nyie tukija huko tutawaelezea, lakini watu hawajui kama sie nyumbani hatupo.
Mm. Mm. Mm.
Ushamfahamu, kwa sababu sisi tulisubiri watu wakatoka na sisi huko nyuma tukafanyaje?
Mkatoka ili kuwa wai.
Tukatoka. Na mimi pale nimeambiwa siku 3 natakiwa kukaa kutoa ile huduma.
Mhm.
Umeona?
Na wale kule ndo wanarudi sasa.
Na wale kule wanarudi sasa kuja kujua na mimi nilitoka. Yaani utakuwa kuna viashiria ambavyo havitakiwi kuonekana mimi kuonekana kuna namna moja au nyingine na mazingira yangu.
Na wewe. Mm. Mm.
Shamfahamu eh?
Mhm.
Basi nikawa nipo pale tunapiga story, Aziza ananiambia sio kwa vitanda hii shoga yangu, vitanda vipo vizuri huku, tukae hata wiki sie tupumzishe roho.
Aziza tamaa tena.
Ehe, Aziza apenda vitu vizuri yule mtoto.
Na ajui kama wewe unapata zahma huko.
Ajui kama mimi napata zahma, kama kule mimi nimelaliwa na mamizimu, sijui mashetani, sijui ndio mawatu yalifariki.
Mm.
Hajui chochote kinachonifika. Alafu kibaya mimi kinachonipa pressure nawaza kurudi nyumbani haraka yule mtoto ambaye yupo hospitali. Kumbuka hakuna anayejua yule mtoto alishafariki, watu wanajua amefariki.
Mm. Mm.
Na nimebaki na mtoto mmoja ambaye nimemuacha.
Mhm.
Hakuna anayefanyaje? Anayejua iko kitu.
Mhm.
Nimebaki na mtoto yule yule mmoja ambaye naye wanajua ashafariki ndio yuko hospitali.
Mm.
Mwingine si ndo kama hivyo, ajali ilitokea pale uti wa mgongo ukawa umevunjika.
Mm.
Nilivyokula pale nimemaliza, Aziza anapiga piga pale story. Cha ajabu yule mbaba alikuwa na uwezo wa kuingia ndani bila kupitia mlangoni.
Huyo mtaalamu.
Yaani unamkuta yuko mbele ya mlango, lakini ukijaribu kuangalia process ya yeye kufungua mlango, process haipo.
Mhm.
Bana akawa amekuja pale akamwambia yule Aziza atoke.
Mm.
Nikajua he, swala lishaanza. Na ilikuwa ni kama masaa mawili baada ya kula, sasa tunapiga story na Aziza. Pale sikuruhusiwa kuonana na ule mwanaume niliozaa naye kwa sababu tunajua pale ana imani zake.
Mm.
Kwa sababu tuna jambo letu sitaki kwa sababu nilivyokuja naye pale nilimwambia mme wangu, na akaniambia we muongo, huyu ni mtoto wa mwanaume wako na umezaa naye na huyu ndo alokuanzia kukuvurugia kila kitu.
Mm. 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 Yaani anajua kila kitu, huwezi kumdanganya.
Anajua kila kitu. Fikiria kile kitu ambacho unakiwaza kwenye roho, anakijua kile kitu umejisemea ndani ya moyo wako.
Mm. Hata hujatamka maneno bado.
Hujatamka maneno, anakuwa anakijua na anakirudia na kusema kwa sauti.
Mhm.
Ushanielewa mpaka hapo eh?
Mm.
Akawa amekuja mle ndani akamwambia Aziza atoke.
Mm.
Sasa alivyokuja nikajua ehe, saa hizi kitatokea kitu gani tena? Nikamwambiaje? Mimi si ndo najua anaongea Kiswahili, lakini wale watu wengine si wanajua hajui kama anaongea Kiswahili, ila mimi ndo nishamshtukia kwamba Kiswahili anafanyaje?
Mm. Mm. Anaelewa.
Anaelewa. Nikamwambia kule wanarudi, ulivyoniambia nikae siku 3, mbona kama haitowezekana?
Mm.
Kwa sababu kule watarudi na mimi nitakutwa nyumbani sipo.
Mm.
Itakuwa so jambo zuri. Na mwanangu kama hivyo ulivyoniambia kwamba nafsi yake bado hatujaweza kuiokoa, utanisaidia kwenye hilo. Yuko hospitali kumbuka, na hakuna ambaye anajua kama mtoto yupo. Anavyoendelea kukaa hapo hizo siku 3 inakuwaje?
Mm.
Akanambia mimi unaniamini uniamini?
Mm.
Nikamwambia nakuamini. Nilivyomwambia tu nakuamini tena, mdomo kwenye maziwa.
Mhm.
Bado anaendelea kunyonya. Alivyoendelea kunyonya akaanza kunivua nguo.
Mhm.
Kanivua nguo, nikasema huyu amalizie maana hamna jipya. Lakini kumbuka najisikia kama nina maumivu.
Mm.
Lakini nikasema bwana wewe fanillahi, kama ananifanya kila kitu anifanya kila kitu, mimi nirudi zangu niendelee na maisha yangu.
Yaani ulijisacrifice ili mradi tu mambo yaende.
Ehe, nikaona labda ananifanyia vile kwa sababu ashajua kwamba tunatakiwa turudi.
Mm.
Kwa hiyo kama kuna chochote akifanya, akaniambia mimi hapo alipoingia huyo mimi siwezi kuingia.
Ah, alipoingia yule mtu wa kaburini.
Mimi siwezi kuingia, mimi nitaingia pengine.
Ah, ah,
Nikamwambia utaingia pengine, utaingia sehemu gani? Nikamuuliza.
mm.
Nilivyomuuliza hivyo kashanivua nguo kanigeuza.
Mm.
Swala nalisikia linaingia kwenye sehemu sio,
Mm. Kinyume na maumbile.
kinyume na maumbile. Hasa alivyokuwa anaingia napata maumivu, nilivyokuwa napiga kelele, kumbe yeye ndo namtia midadi.
Mm.
Akaniambia he, na upemba wote kumbe hujawahi.
Mm.
Nikamwambia, nikawa sina cha kumjibu, la namwambia naumia, mie naumia, nalalama naumia.
Mm. Mm.
Swala ndo kwanza nazidi kulisokomeza.
Mm.
Maumivu ninayoyapata makali.
Mm.
Akanambia wewe hutonilipa siku 3, utakaa na mimi siku 7.
Kaongeza muda.
Ehe, kaongeza muda, alafu sasa ana nguvu kuliko alivyo na muonekano wake.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kiasi kwamba kanikanyaga kwenye miguu. Umeona alivyonikanyaga kwenye miguu, kanisimamisha wima.
Mm.
Yaani tumesimama, yani miguu ipo chini ya kitanda, alafu mimi kanilaza, nimelalia tumbo lipo kwenye sehemu ya kitanda, kanikanyaga kwenye miguu kwenye nyani, kaja kanikanyaga kwa mbele, manake mimi sihangaiki sifukuti, kanibana kifuani kwake.
Mm. Mm. Mhm.
Umeona? Hasa anavyoendelea kunifanya lile swala, yani anavyoendelea kunifanya lile swala, mimi naanza yani maumivu nayasikia, afu naanza kupata akili, huyu mtu anaweza akawa sio mtu wa kawaida.
Mm. Mm.
Umeona, naweza kaa sio mtu wa kawaida. Kuna hali ambayo nasikia sio mtu wa kawaida. Alafu sasa mimi nakuwa kama nalewa, ile tukio anavyonifanyia mimi naona kama nalewa, kama akili inakuwepo haiko,
Lakini maumivu yapo.
Maumivu nayasikia, lakini yale maumivu sijui utakuwa ushawahi kupigwa nusu kaputi.
Hapana.
Ukichomwa nusu kaputi, kuna hali fulani hivi unakuwa unayo inavyoanza kukuchukua kwamba kama unaaibia, lakini kama yani unaanza kuona maumivu yako, yani unaanza kuona hali afueni, utulivu, kama ile hali inaisha. Yaani unaanza kuona kama hichi kitu hakiendelei muda mrefu kinaisha, kumbe unazimia, lakini huku swala linaelekea linaendelea kama kawaida. Na kuja kupata fahamu pale nimelazwa.